And which they use to select the schools depending on their strength and their
Bila shaka ni kuzungumzia masuala ya KJSEA hayo ambayo matokeo yake katika wiki mbili zijazo tutakuwa tunapokea matokeo hayo na wanafunzi watakuwa wanajiunga na taasisi mbalimbali. Wanaharakati hapa jijini Nairobi wamemiminika kuomboleza maelfu ya watu waliodaiwa kuuawa mikononi pa polisi nchini Tanzania, wakieleza kwa ghadhabu kutoridhishwa kwao na serikali ya Samia Suluhu kwa kukosa kutilia maanani haki za kibinadamu, huku maelfu ya familia wakipoteza wapendwa wao. Aidha, wametaja hatua hiyo kama ukiukaji wa demokrasia ya Afrika, wakisisitiza haja ya viongozi kueneza amani badala ya kuruhusu uvunjaji wa haki na amani.
Republic of Congo.
Honor and commemorate more than 10,000 Tanzanians that have been murdered by Samia Suluhu and her accomplices. We had 1-year-old babies murdered, 13-year-olds, 14-year-olds, 15-year-olds, 50-year-olds in their homes. Some were sitting on their couch, some were inside of their gate. Police and security forces knocked down their doors, killed people in their home, took them away, beat them, murdered them in police stations. And even now, those who are dealing with and nursing bullet wounds are still being hunted down and killed because they're trying to wipe away and erase the evidence of the massacre that's happened in Tanzania. So as well as that, media companies aren't allowed to air, none have been allowed in, internet has been shut down. People who are posting online, even somebody who posted on TikTok in Tanzania is now facing treason charges, which is a death sentence.
Siku hii ya leo tumeweza kujumuika hapa ili kuweza kuwakumbuka wale ndugu zetu kule Tanzania ambao waliuawa. Na nikisema ndugu zetu, namaanisha ndugu zetu wa Afrika ambao wanaishi kule Tanzania, ambao waliweza kuuawa na serikali katili ya Samia Suluhu.
It is a warning not only to East Africa community, but to the entire world, that it is a time that the people's revolution should be recognized. It is the people's power that should now speak.
Kaunti ya Bungoma ime